Mmoja wa wakuu wa mikoa wanaotajwa kwamba walikuwa na nia kubwa sana kugombea bado ni wewe mkuu wa mkoa Bwana Albert Chalamila. Naomba niwathibitishie kwamba ni kweli kabisa mimi mkuu wa mkoa wa Mbeya nilikwisha taja kwamba ipo siku nitakuja kugombea ubunge kupitia jimbo la Iringa mjini ambako yuko Bwana Msigwa, mbunge wa chama cha upinzani. Labda niseme kidogo kwamba binadamu siku zote ameumbiwa matamanio na matarajio, na ambayo msingi wake mkubwa huwa ni kuyasimamia ili aweze kuyafikia pale anapotaka kufanya. Kwa hiyo lengo langu hili lilikuwa lipo, lakini katika kuwapo bado mmesikia wenyewe Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli ameeleza msimamo wake, na sio tu kueleza, tumeona. Ukiomba ruhusa leo anamteua mtu mwingine, ukiomba ruhusa leo anamteua mtu mwingine. Sasa pamoja na kumteua mtu mwingine, lakini nimeona niwaeleze jambo moja kwamba itakuwa ni utovu wa nidhamu kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kuto kusikiliza la mkuu ili baadaye nije nivunjike guu. Maana yake ni kwamba hapa Mbeya kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika na ambayo ninyi ni mashahidi, yanahitaji usimamizi wa karibu sana. Sasa niondoke tena nielekee wapi? Niwe RC mstaafu kwa umri huu? Naona hapana, haiwezekani. Nikasema ni muhimu niwaite niwaeleze kwamba mimi mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa sasa nitaendelea kufanya shughuli za Watanzania, ikiwa pamoja na utatuzi wa migogoro mingi katika nchi yetu na katika mkoa wetu kwa ujumla, migogoro ya ardhi na migogoro mingine ya kudhulumiana, kuhakikisha mji wetu wa Mbeya una amani ya kutosha. Kwa mimi niseme wazi, nimeona kila mmoja akiulizwa, mimi sigombei, mimi sikuwa mimi, mimi sikuwa hivi. Mimi ninayo confidence kusema rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuwa mjinga kusema na kuonya kwa watu ambao wanaona wanaweza kuacha kazi waliopewa kwenda mahali pengine. Ni ukweli kwamba alikwisha chunguza, ana vyombo vyake, ametugundua. Sasa busara zinasema ukichunguliwa ukagundulika, basi jisalimishe. Hiyo ndio busara. Sasa utakapokuwa tena bado nakimbia, unasema mimi sikuwa mimi wakati umeonwa, basi hiyo itakuwa ni jambo la ajabu sana. Lakini nayo furaha kwamba kitendo tu cha kusema tubaki tulipo, ametuhakikishia kama vijana ajira ya kudumu. Ajira ya kudumu maana yake nini? Sio kwamba ukikosa atakuacha, hapana. Sio kwamba ukiiba atakuacha, hapana. Maana yake ni kwamba fanya kazi vizuri, na amekuhakikishia kwamba bwana mpo naye bwana muda wote. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, msifikiri kwamba nitakuwa mkuu wa mkoa mstaafu. Hapana. Tutaendelea kuchapa kazi katika jiji letu la Mbeya mpaka hapo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapotuamulia vinginevyo.